Bondia Tyson Fury anasisitiza kwamba bondia Oleksandr Usyk atamchapa Anthony Joshua mwezi ujao mjini Jeddah huko Saudi Arabia, lakini anasema kwamba atapigana na Joshua bila malipo huko Wembley iwapo atalipiza kisasi kwa Oleksandr Usyk, bondia kutoka Ukraine. Tyson Fury alitangaza kustaafu ndondi mwezi Aprili baada ya kufanikiwa kutetea taji lake la uzito wa juu la WBC dhidi ya Daniel White katika uwanja wa Wembley. Tyson Fury amesema kwamba atakuwa tayari kwa pambano dhidi ya Joshua kwa ada ya pauni milioni 500 kabla ya kusema kwamba angepigana naye bure nchini Uingereza katika ziara yake ya after party huko Stockton Globe wiki iliyopita. Tyson Fury anasema kwamba alikuwa tayari kumsaidia Joshua kumfundisha kabla ya mechi yake ya marudiano dhidi ya Usyk, lakini bondia huyo anasema kwamba Joshua alikataa kwa mujibu wa Talksport. Ningemfundisha kumpiga Usyk kirahisi sana, lakini hataki msaada wangu kwa sababu bila shaka ningemfundisha kushinda na bila shaka hataki kushinda, alisema Tyson Fury. Fury alikaririwa akisema kwamba angepigana na Joshua bila malipo ikiwa akifanikiwa kulipiza kisasi dhidi ya Usyk, ingawa anahisi matokeo hayo hayawezekani. Ikiwa atashinda dhidi ya Usyk, lazima apigane nami bila malipo Uingereza kwa sababu mashabiki wanataka hivyo, alisikika Tyson Fury akizungumza maneno hayo. Nini mtazamo wako juu ya kauli hiyo ya bondia Tyson Fury kuelekea katika pambano hilo kubwa kabisa la Anthony Joshua na Oleksandr Usyk? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.